Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kwa wewe ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba moja kwa moja ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini bila kusahau kudrop comment yako sehemu ya comment section, mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, kila kitu kinakwenda poa kabisa na moja kwa moja kila mmoja anamtambua Wema Sepetu ambaye amewahi kuwa Miss Tanzania hapa nchini kwetu Tanzania. Bwana, Wema amekuwa ni mwanadada ambaye nyota yake inang'ara kupita maelezo. Siku zote watu wanasema kwamba ukikaa karibu na uwaridi na wewe utanukia. Moja vitu ambavyo aliwezi kuvifanya Diamond Platnumz, huyu nguli wa Bongo Flava, ni kuwa na mlimbwende huyo. Kwa hivyo kila kitu kilikwenda kama vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa, lakini siku zote tunasema kwamba wao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na si vinginevyo. Bwana, mwisho wa siku wawili hao waliweza kuachana. Unahisi ni kwa nini? Siku zote kuna mambo yanakwenda tofauti na vile ambavyo mtu anakuwa amepanga, na basi wakaona isiwe kesi, ni vyema kila mmoja akachukua 50 zake. Lakini bwana, swala kubwa kwa sasa ni kuhusiana Wema Sepetu na mawifi zake, maana yake hapa Queen Darleen pamoja na Esma Khan, bila kumsahau Simba mwenyewe Diamond Platnumz, ambao inaonekana kwamba mawifi wameamua kuseti mchongo ili bidada Wema aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Unahisi ni nini kimenafanyika? Kwa sababu siku zote wamekuwa wakisema kabisa kwamba mwanamke ambaye anaingia katika mahusiano katika ile familia ya kina Diamond Platnumz, moja kwa moja mawifi pamoja na mama mkwe ndio ambao huwa wanakuja kuvuruga mipango yote, lakini kwa sasa inaonekana dhahiri kwamba mawifi wameamua wamtafutie kaka yao mchumba wa kupoa naye, kwa sababu hilo swala limeanza kama utani, lakini mwisho wa siku imekuja kugundulika kabisa kwamba ni kweli Diamond Platnumz ameweza kuwatuma dada zake hao ili waweze kumsetia michongo kwa mwanadada Wema Sepetu ambaye kwa sasa kiukweli anaendelea kudamsh kinoma noma. Bwana, unahisi ni nini? Taarifa ilikuwa ni kama hivi. Bwana, Queen Darleen aliposti picha ya Wema Sepetu na kusema kwamba bwana wifi, unatambua kabisa kwamba kaka kwa sasa yupo single na unavyodamshi hivyo, mimi naona ni bora kabisa muweze kurudiana na kuendeleza pale ambapo mlikuwa mmeishia. Kauli fupi lakini ina maana kubwa zaidi ndani yake, na lakini kwa watu wengine pia wanaweza wakasema ni kauli tata kuweza kutokea. Licha ya hivyo lakini tumekuja kuona kabisa kwamba Esma Khan mwenyewe ambaye ni dada yake Diamond Platnumz pia aliendelea kuonesha vile vitu ambavyo kiukweli vinaonesha nia ya kumkaribisha Wema Sepetu nyumbani, kwa sababu ndiye inaonekana mwanamke ambaye kwa sasa wanahitaji aweze kuwa na Diamond Platnumz. Wema amekuwa na skendo nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku tunakuja kusema kwamba pale watu ambapo wanakuwa wamependana kiukweli huwezi kuzuia hata siku moja, na huo ndo ukweli halisi. Inaonekana Wema safari yake ya kuelekea Madale kwa sasa tena kwa mara nyingine imewadia na imekwiva kabisa. Diamond Platnumz baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake na mama watoto wake Tanasha Donna Oketch, ambaye alifanikiwa kupata mtoto mmoja Nasibu Junior, na hayo yakiwa ni matunda ya mahusiano yao. Mwisho wa siku Tanasha aliamua kutimka zake kwenda nchini Kenya kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba Diamond Platnumz familia yake ilianza kumletea vitimbwi vingi ambavyo yeye hakuweza kuelewa kwa nini anafanyiwa namna hiyo, na akaona isiwe kesi na kuamua kutimkia zake nyumbani kwao. Na Tanasha amekuwa akitoa mawaidha mengi zaidi na tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye alikuwa amepoa na alikuwa si mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku baada ya swala kama hilo kuweza kutokea katika maisha yake, tumeona ameanza kudrop mistari ya kwenye Biblia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile akitoa mawaidha na ushauri mwingi zaidi. Licha ya hivyo, mwishoni akasema kwamba kwa sasa hakuna anachokifikiria zaidi ya yeye na mtoto wake huyo Nasibu Junior ambaye ameweza kupata na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba nyota ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ni nyota ambazo zilikuwa zimeng'ara kinoma noma, na moja vitu ambavyo viliweza kumsaidia Diamond Platnumz ni ule ushikamano pamoja na mahusiano mazuri aliyokuwa nayo na bidada Wema. Wema inasemekana ni mwanamke mwenye mchango mkubwa kabisa katika maisha ya muziki wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kwa sababu mwanzo tunatambua kabisa kwamba Wema ndiye mwanamke ambaye alikuwa ni star kuliko hata Diamond Platnumz siku za nyuma, na baada ya hapo wawili hao walishirikiana ili kuweza kuona ni kwa namna gani mziki wa Nasibu Abdul unaweza kukua na kufika mbali zaidi. Lakini hiyo ndiyo taarifa kubwa zaidi kwamba wawili hao inaonekana wapo katika mahaba mazito zaidi, na Diamond Platnumz baada ya kumaliza siku 14 katika karantini, kwa sasa atakuwa yupo tena mtaani, na hivyo hilo swala tunaweza tukaona moja kwa moja wawili hao wanaingia katika mahusiano, kwa sababu kwa sasa watakuwa hawana kitu ambacho wanawafikiria tena, kwa sababu Diamond Platnumz tayari ana watoto, na hivyo itakuwa ni wakati muafaka kabisa wa yeye kuweza kupoa na kuangalia vitu vingine vinaendaje. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.